Lakini huyu wa pili ana ujumbe unasema, Babeli umeanguka, Babeli umeanguka, Babeli umeanguka, wewe ndiye una kikombe cha mvinyo ya ghadhabu ya uasherati. Sasa nikupatie historia kidogo. Babeli kwa mara ya kwanza imetajwa katika Mwanzo sura ya 10 mstari wa 10 na ilijengwa na Nimrod. Lakini hiyo Babeli iliyojengwa na Nimrod iliangushwa na Mungu mwenyewe. Katika Mwanzo 11 mstari wa 9 na mstari ule wa 10 aliangusha Bwana na akatawanya watu, ndipo watu wakawa na lugha mbalimbali. Na Biblia inasema ikaitwa Babeli pale Mungu alipochafua lugha za wanadamu. Babeli ya Nimrod iliangushwa na Bwana, na ndipo unaona lugha mbalimbali za dunia ya leo ni hiyo ya Nimrod. Lakini Babeli ya pili ikatajwa katika Danieli sura ya 4 mstari wa 30. Hii ilijengwa na mfalme Nebukadreza. Na mfalme Nebukadreza ndiye aliyesimamisha Babeli. Na hiyo Babeli ya Nebukadreza iliangushwa na Wamedi na Waajemi mwaka wa 539 katika Danieli sura ile ya 5 na ule mstari wa 31, 30 na 31, wakatawala Wamedi na Waajemi. Kwa hiyo Babeli ya Nebukadreza iliangushwa na Wamedi na Waajemi kabla ya Yesu mwaka wa 539. Lakini sikiliza, Petro anahitaja Babeli nyingine kwa mara nyingine katika waraka wa kwanza wa Petro kwa watu wote sura ile ya 5 na mstari wa 13 anasema, mwenzenu mimi mteule Paulo Petro na wasalimu nikiwa hapa Babeli. Na Petro alikuwa wapi? Wakati Petro anaandika alikuwa Rumi, Rumi ya Kaisaria. Lakini kwa nini anaita Rumi ni Babeli? Maana yake analeta uhusika wa Babeli, machafuko, akielezea Wakristo ndicho kinachoendelea, akiwa chini ya nguvu ile ile ya joka itendayo kazi kwa dola ya Rumi. Kwa hiyo anatembea na uhusika wa neno Babeli kinzani kwa neno la Bwana. Na ndiyo maana unaona Ufunuo sasa, Babeli imejaa zaidi ya mara 6. Babeli, Babeli, Babeli. Na hapa anaposema umeanguka Babeli, umeleta kikombe cha mvinyo cha ghadhabu ya uasherati. Na hii ni nini anachosema? Mafundisho yote ya uongo, mafundisho yote ya uongo, kwamba tunakula kila kitu wakati Mungu ametubagulia. Sio kila kitu ni halali kula, mengine ni mapambo ya dunia. Sasa ule fisi atakayefagia hali ya mazingira nani? Yaani ndugu zangu wapendwa, utakula kila kitu. Mungu ametoa maelekezo, kama alivyotengeneza gari akasema weka petroli, kwa nini unaweka dizeli? Na yeye ameweka hivi. Ndio mambo ya Walawi inaeleza, ndio Kumbukumbu ya Torati inaeleza. Na wengine wanasema Yesu alibariki vyakula vyote. Si kweli. Ingelikuwa Yesu alibariki kwenye ile Marko sura ya 7, mbona basi kwenye Matendo sura ya 10 Petro alikataa, sijawahi kula najisi? Na hapo Yesu alishapaa. Kama ingelikuwa ni swala la vyakula, mbona Petro anasema hatujawahi kula vilivyo najisi? Yaani nisikize ndugu zangu wapendwa, shetani ana ajenda ya kutupotosha. Anachagua kafungu kamoja, anakutoa ndani ya muktadha, halafu anasema alivitakasa vyote. Mungu hajawahi sema watu wale kila kitu, ila yeye aliyeviumba ndiye anayejua hivi ni safi na hivi sio safi. Na ni neno la Mungu pekee, sio tamaduni na desturi zitufanyie ubaguzi wa vyakula, ila neno litatufanyia ubaguzi. Lakini sio tu hizo kweli, kikombe cha uchafu cha uasherati siku ya kwanza ya juma ikaingizwa kanisani kwenye karne ile ya 4. Na sio hivyo, leo Jumapili na maelfu ya wanyenyekevu wa Bwana, na mimi ninakiri kabisa watu wa Mungu wanamtafuta Bwana, wana kiu kwa ajili ya kuokolewa, ila hawajajua tu ya kwamba sio siku yenyewe ya ibada. Ilikuwa ni siku ya ibada ya wapagani kabla hata haijabatizwa kuwa siku ya ibada. Njoo juu ya maombezi. Hatuwezi kuomba kwa Petro sisi, hatuwezi kuomba kwa Mariamu sisi, hatuwezi kuomba kwa Tomasi sisi, maana wafu hawajui neno lolote. Ndivyo anavyoelezea kwenye Mhubiri sura ya 9 na ule mstari wa 10 na mstari wa 6. Wanapokwenda watu wanaenda kaburini, hawaendi mbinguni. Kwa nini tuombe kwa waliokufa? Kwa nini? Biblia ilitueleza ya kwamba anayetuombea ni Yesu Kristo peke yake. Kikombe cha uchafu cha ghadhabu ya uasherati. Na sio tu hivyo, ubatizo bandia ukaingia ndani ya kanisa. Na sio tu hivyo, katika masuala yote hayo yote umeanguka Babeli kwa sababu ya mafundisho yanayochanganya ulimwengu, na ni juhudi ya shetani, ndivyo anavyotajwa.